Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, jana kama uliweza kufanikiwa kutembelea katika mitandao ya kijamii, basi unaweza ukaona kuna picha zilikuwa zikitrending sana, lakini pia ukiachana na picha kulikuwa kuna kaklip kidogo cha video kikimwonyesha Kajala na Harmonize wakiwa wanacheza ngoma yao ya Ameloa. Lakini tukianzana na zile picha ambazo zilitrending sana katika mitandao ya kijamii, picha zile zilikuwa zikimwonyesha Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wanaelekea kanisani, picha ambazo zilimwonyesha Kajala amevaa nguo fulani hivi, gauni fulani hivi refu la kimaadili kidogo, lakini Harmonize yeye alikuwa ametilia suti yake ya kiheshima zaidi, na zile picha zilikuwa katika mitandao mbalimbali na zilikuwa zikimwonyesha Harmonize akiwa amemsindikiza mwanamke wake Kajala kanisani kuweza kufanya ibada, hususani jana ilikuwa ni Jumapili. Wengi tunafahamu kwamba ilikuwa ni siku official ya Wakristo kuweza kufanya kuweza kusali, na pia Kajala aliweza kufanikiwa kuingia kanisani na kuweza kufanya, lakini alisindikizwa na Harmonize, na hapo ndipo matatizo makubwa ama ndipo mambo mengi yalipozuka sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia Harmonize yeye ni Muislamu na jina lake ambalo tunalifahamu anaitwa Rajabu. Lakini pia ukiachana na Harmonize kuwa Muislamu, familia ya Harmonize na watu wake Harmonize kwa ujumla wote ni Waislamu, na ukiangalia baba yake ni shekhe mkubwa sana, lakini pia ukiachana kuwa na shekhe, yeye pia ni mzee ambaye anafundisha madrasa kule kijijini. Hivyo ikawa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wengine wakadai kwamba pengine Harmonize anahitaji kuweza kumdhalilisha baba yake na vitu vingine kama hivyo, na wengine wakadai kwamba Harmonize anaizalilisha familia kwa ujumla kuhusiana na hiki. Na sisi tukaona sio kesi, moja kwa moja kuelekea mpaka kwa mzee kwa baba yake na Harmonize tuweze kumsikiliza kwa hili ambalo limeweza kutrending sana katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa vitu ambavyo mzee amevizungumza kwa uchungu zaidi ni kuhusiana na Harmonize kuonekana kuingia kanisani, lakini yeye mzee mwenyewe binafsi amekataa na kukiri kwamba hakuna ushahidi wowote uliomuonyesha yeye mzee na kumridhisha kwamba Harmonize ameweza kuingia kanisani. Lakini pia ukiachana na ushahidi, akadai kwamba hakuna vitu ambavyo mzee angeweza kukubaliana navyo kwa Harmonize ama Rajabu kama ambavyo mwenyewe mzee anamuita kuweza kuingia kanisani, na kudai kwamba yeye ni shekhe mkubwa sana kule, na ukiachana na shekhe, yeye ni anafundisha madrasa, kwa hiyo hayuko tayari kuweza kumuona mwanae Harmonize akiwa anaingia kanisani kuweza kufanya ibada kanisani, eti kwa lengo kubwa tu la kudai kwamba mwanamke amempenda sana mpaka kuweza kumfikisha kanisani. Lakini vitu vingine ambavyo mzee ameweza kuvizungumza vilikuwa ni kwamba kuweza kumkemea Harmonize kama kweli alikuwa akihitaji mahusiano na Kajala, basi mwanamke Kajala ndio anahitaji yeye kuweza kubadili dini moja kwa moja kuweza kuifuata dini ya mwanamume, nikiwa namaanisha kuweza kuifuata dini ya Harmonize ya Kiislamu. Mzee tukaona sio vyema kuweza kuvujisha sauti yake ama kuweka sauti yake, lakini nikinukuu miongoni mwa vitu ambavyo mzee ameweza kuongea mara tu baada ya kuweza kumuuliza mzee, kuna clip nyingi zikimuonyesha Harmonize kuwa kanisani, lakini pia na picha zikimuonyesha Harmonize kuingia kanisani, kwamba kwa upande wake mzee analizungumziaje. Lakini mzee kitu ambacho amezungumza, amedai kwamba yeye hakuziona hizo clip wala kuziona hizo video na wala hakuona ushahidi wowote uliomuonyesha Harmonize akiweza kuingia kanisani na Kajala, isipokuwa tu yeye kama mzee hawezi kukubaliana na swala hilo, na hususan ukiangalia yeye mzee ni shehe mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye anafundisha madrasa, kwa hiyo hayuko tayari mwanae kuweza kukiuka maadili ya Kiislamu na kuweza kuingia kanisani. Lakini pia tukamuuliza mzee kuhusiana na mahusiano kati ya Harmonize na Kajala, kwa upande wake yeye anazungumziaje? Mzee ameongea vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuviongea amedai kwamba binafsi yake Harmonize ni mtu mzima na ana uwezo wa kujua hili ni baya, hili zuri. Kama kweli amekubaliana na Kajala, basi yeye Kajala aweze kufuata sheria. Aiza yeye Kajala abadili dini kuweza kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini sio yeye mwanae Harmonize kuweza kuingia katika dini ya Kikristo kwa lengo tu la kuifuata mahusiano ya Kajala. Lakini pia ukiangalia katika moja ya vitu ambavyo Mara tu baada ya Kajala kuweza kuposti picha zile katika ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa anaingia church yeye pamoja na Harmonize. Kwa chini kulikuwa na komenti nyingi sana, lakini miongoni mwa komenti hizo kulikuwa kuna watu wengi sana wakimbeza Harmonize kuingia kanisani kwa ajili tu ya mapenzi. Lakini pia kuna mmoja hapo chini akakomenti akadai kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana, lakini pia Harmonize ukiachana na kuwa msanii, baba yako ni shekhe mkubwa sana kule Chitoholi, inakuwaje wewe moja kwa moja unaweza kuingia kanisani? Na komenti hiyo ilionekana kuwa na reply nyingi sana hapo kwa chini yake, lakini ukiangalia reply ambayo iliweza kunistua kidogo ni reply ya mtu ambaye kidogo ni maarufu na jina lake siwezi kulitaja. Yeye pia alianza kwa emoji ya kucheka, alafu kisha akasema Harmonize usijali, wewe fuata moyo wako kile ambacho unachokihitaji. Na tukipitia katika komenti mbalimbali za watu ambazo waliweza kukomenti kuhusiana na swala hili la Harmonize kuingia kanisani ikiwa Harmonize yeye ni Muislamu na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana kuwa Harmonize ni Muislamu, Harmonize familia yake ni familia yenye heshima na familia ambayo inaheshimika sana kule. Kuna komenti moja ya mtu ambaye hapa chini amesema neno Islam ni Kiarabu kinachomaanisha kujikita kwa Mungu, ni tendo sio jina au kundi la watu. Hivyo mtu yeyote yule anayefanya tendo la kumwabudu Mungu basi anaitwa Muislamu. Mtu yeyote yule anayefanya tendo la kumwabudu Mungu basi kwa mtazamo wake yeye anasema ni Muislamu, na wote tutahukumiwa kadiri ya matendo yetu na sio kujiita jina fulani. Qur'ani afakaandika 2:26 inasema yeyote awe Mkristo, Myahudi, anayemwamini Mungu, anayetenda mema, anayeamini siku ya mwisho atakombolewa. Pia Uislamu unakiri Mungu anamtuma Isa siku ya mwisho kama mhukumu. Ni hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufafanua kwamba sio Harmonize tu kwenda kanisani, isipokuwa hata kama ameenda kanisani pia ile ni sehemu ya ibada ya kuweza kuabudu. Kwa hiyo sio ishu kubwa sana kwake. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba astaghfirullahi, usiende kanisani ovyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Kuna mwingine hapa chini amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, ameonyesha kuumia zaidi kwa Harmonize kuingia kanisani. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kama mulitadi Harmonize mtoto wa shekhe, Allah atupe mwisho mwema. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah atupe mwisho mwema insha Allah. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Kuna mwingine hapa chini amesema atajijua mwenyewe siku ya mwisho atakwenda kulijibu hili. Lakini pia kuna mwingine hapa amesema mtoto wa shekhe kaenda kanisani. Na kuna mwingine hapa chini amecomment akasema napenda story yoyote uongee, lakini kwa hiki alichokifanya Harmonize sio kizuri sana. Kuna mwingine hapa chini amesema ongera Konde Boy kwa kuijua kweli itakuweka huru. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Na nikisoma comment moja ya mwisho amesema Harmonize akivaaga kiheshima anapendeza sana kuliko akikaa kifua wazi, lakini sio kwa kitendo cha kwenda kanisani. Hivyo imeonekana mashabiki wengi wa Harmonize kutokupendezwa na swala la Harmonize kuweza kuingia kanisani, hususan kwa sababu yeye ni Muislamu na vitu vingine kama hivyo. Na pengine labda ingependeza zaidi kama pia wangekuwa wamefikia hatua ya kusema kwamba wameingia katika mahusiano ya ndoa na vitu vingine kama hivyo, lakini mahusiano tu ya kawaida pengine yanaweza kuleta baadaye mushkeli na kuweza kuachana. Kikubwa tu ni kwamba nishushie comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Msafi Media.